Tumekuwa tukiahidiwa kwa muda mrefu sana. Kila tukija kufuatilia kama chama tunaambiwa next week. Kila tukija next week. Na hiyo next week ikifika, mwajiri anabaki kimya. Manake tusipoenda chama kuuliza vipi, mbona ulisema next week, anabaki kimya. Tukifika kuuliza ndio anatuambia mishahara hamna. Imefika wakati hata wafanyakazi wenzetu ambao walituamini wakatuchagua kusimamia stahiki zao hawatuamini, kwa sababu kama kila siku tunakuja tunaambia next week, next week, inafika mahala wanashindwa kutuamini, mpaka wakasema inawezekana labda tukiingia ndani kuna chochote tunachopewa, tunaendelea kuwadanganya wenzetu. Lakini pamoja na mishahara hiyo bado mwajiri hajatuingizia pesa zetu NSSF. Ni karibia miaka 6 sasa, kila mwaka tunakatwa, lakini pesa kule ukienda hamna. Na hiyo imepelekea wenzetu wastaafu kuhangaika sana muda wanapokuwa wamestaafu. Na wakati mwingine hata wale ambao wanaondoka kwa sababu maalum kama ugonjwa, hata wale waliofariki, imekuwa ni shida kwa sababu wanapofuatilia maslahi yao kule inaonekana pesa haipo. Na swala hilo limetufanya sisi kama wafanyakazi wa Kibena Chai tukose mahitaji yale ya msingi ambayo pengine tungeweza kupata kupitia hifadhi ya mfuko wa jamii. Na kitu kingine, pesa za chama. Pesa za chama kuna 10% ambayo mfanyakazi anakatwa kwa ajili ya kuendeshea chama, lakini hata hizo pesa hazijapelekwa taifa na wala kwenye tawi, ile 2% haipo. Tunaendelea kukatwa, lakini kwenye akaunti zetu haziingii. Tukifuatilia bado tunaambiwa tu tutalipa, tutalipa, mpaka sasa hivi hatujalipa. Na hii hali sio kwamba imeanza sasa hivi kwa hapa Kibena Chai. Mwaka jana kama sikosei, mwezi wa 7 pia tulikuwa na tatizo la kukosa kulipa mishahara miezi 4. Wafanyakazi waliandamana, nasema waliandamana, hawakugoma, waliandamana kwa ajili ya kutafuta stahiki zao. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Mtaka pamoja na mkuu wa wilaya walifika hapa wakaweza kusimamia kwa ile miezi 4 tulilipwa, na tulivyolipwa tukategemea mwajiri wetu labda huenda atabadilika kuanzia miezi inayofuata atalipa kwa wakati, lakini bahati mbaya haijawa hivyo. Tangia alivyosimamia Mheshimiwa Mtaka alipoishia ndipo na mwajiri alipoishia kulipa mshahara mpaka sasa hivi. Amekuja amedonoa mwezi mmoja, mwezi wa 9 ndo ametulipa, na wenyewe hakutulipa wote kwa mara moja, alilipa kwa mafungu, kitu ambacho kinatusikitisha kama wafanyakazi. Mashamba yanaharibika sana, yani mashamba yanaharibika. Hizi chai tumezipanda, hizi chai ni za kwetu sisi, ni wazawa, lakini mwisho wa siku mashamba yanaharibika, chai tunazichuma lakini zinasagwa, hatujui chai zinakwenda wapi, lakini kuchuma tunachuma. Tuna msitu ambao wamekuwa wakituahidi tangia ile mwezi wa 7 mbele ya mkuu wa mkoa waliahidi kuna misitu hapo, watavuna, watauza, watatulipa. Hiyo misitu ipo mpaka sasa hivi. Kuna kipindi fulani wafanyakazi wakawa wanatuliza kama chama, jamani, mbona tunakuta magari yanapakia nguzo pale kiwandani, lakini sasa watu hatulipwi. Kama chama tulivyosimama kuja kumuuliza mwajiri, mwajiri alitupa majibu rahisi tu kwamba kupakia zile nguzo hakutuhusu. Lakini hapa mbele ya mkuu wa mkoa walisema kwamba zile nguzo wanazipakia, wanazivuna, wataziuza ili tuweze kulipwa mshahara. Kwa hali hiyo tumekuwa na hali ya sintofahamu kiasi kwamba wakati mwingine tunajiuliza maswali wenyewe na tunajipa majibu wenyewe. Swala ambalo yani unaweza ukajipa jibu ambalo sio sahihi au ni sahihi. Nikija upande wa sisi wanawake, kiukweli kabisa waandishi wa habari, kwa sasa hivi wanawake wa Kibena Chai hatuzai. Na ni kwa nini hatuzai? Tunashindwa, tutazaaje watoto tuwalete duniani waendelee kupata shida? Kwa mwaka unaweza ukapata mwanamke mmoja ama wawili wanaozaa kwa hapa Kibena Chai. Sasa sisi kama wanawake pamoja na wanaume zetu ambao tuko hapa Kibena Chai, tunaomba Rais Samia Suluhu aingilie kati hili swala linatutesa, linatunyanyasa. Sisi ni Watanzania wazalendo, chai tunaipenda, kazi tunaipenda, na mpaka sasa hii miezi 4 tumevumilia kwa sababu chai tumeipanda wenyewe na ipo kwetu na kazi tunaipenda, lakini watoto wetu mpaka sasa hivi hawajaenda shuleni. Kuna wengine walitakiwa kwenda jeshini hapo nyuma hawakwenda, kulingana tu watu hatuna pesa. Tunaishi kwenye mazingira magumu sana. Tunaomba Rais Samia Suluhu Atusikie kilio chetu wafanyakazi wa Kibena Chai ambao tunafanya kazi kwenye makampuni ya DL Group. Asanteni.
Na ni mfanyakazi wa muda mrefu. Sosi kubwa iliyopo hapa, huyu mwekezaji wetu hana mtaji wa kutosha. Imefika mahala yeye anawatumikisha tu wafanyakazi na hawalipi kwa wakati. Tangu sasa hivi mwezi toka tunafanya kazi kuanzia mwezi wa 8, wa 9, wa 10, wa 11 hatujalipwa mishahara mpaka leo hii. Leo hii inafika zinafungua shule, hatuna hela huko nyumbani za kupelekea watoto shuleni. Kwa hali hiyo tunamuomba Mheshimiwa Rais Samia Suluhu huko aliko ajue kuna watu wananyanyasika, hasa hasa huko mkoa wa Njombe kwa wafanyakazi wa Kibena Tea. Maana tunakatwa NSSF miaka 6 haziendi, zinaenda wapi? Na hawa wawekezaji wetu wanapoingia Tanzania kwenye tume ya uwekezaji, wao wanawakagua wana mitaji ya kutosha ili ya kuweza kuamudu hawa Watanzania. Kama hawana uwezo huu, hata Watanzania wa ndani wanao uwezo huu wa kuendesha hizi kampuni. Msimamo wetu saizi hapa tulikuwa tunaomba tu kulipwa ili kupisha nafasi ya tajiri akae na pesa yake na sisi tukae na nguvu zetu, basi tusiwe tunaendelea marumbano yasiyo ya lazima. Kwa sasa hatuwezi kurejea mpaka tuhakikishe kwanza amelipa kiporo cha nyuma. Huu tumeanza mwaka mpya. Saizi tulipo tarehe 17 tunadai mshahara wa mwaka jana 2024, haiwezekani. Tulitegemea alipe mishahara yote, tuanze na mwaka vipya na mishahara tuanze vipya.
Majina naitwa Stanley Godiwe. Tupo hapa nje leo siku ya sita tukidai mishahara. Tulikuwa tunadai mishahara minne kwa miezi mitatu, lakini baada ya ahadi za general manager leo ametekeleza kulipa mshahara mmoja tu, ili hali alishaahidi kuwa atalipa mishahara ya miezi miwili. Hivyo basi tunamdai mwajiri mishahara ya miezi miwili kwa miezi mitatu. Ina maana kwamba kuna baadhi ya estate wanadai mishahara mitatu na estate zingine zinadai mishahara miwili, wa mwezi Novemba na wa mwezi Disemba. Na jambo lingine, madai yetu mengine ni michango ya hifadhi ya jamii NSSF. Ni muda mrefu sana. Huu ni mwaka tunaenda wa sita bila shaka, si ndio jamani? Ni mwaka wa sita. Michango ya NSSF imekuwa ni donda sugu, haipelekwi yani nani kwa mfanyakazi inakatwa, lakini haifiki inakotakiwa ifike. Na tunasikitika kwa sababu kwa mujibu wa sheria za nchi sidhani kama kweli inakubalika mfanyakazi akatwe mchango usifike unakofika. Hatuelewi meneja wa NSSF hili pia analipokeaje, serikali inalionaje? Ni jambo ambalo kwa kweli ni gumu. Yani tulianza nani kwenye NSSF kusuasua, hatimaye mishahara. Na kibaya zaidi kama nani walivyoongea wenzangu, sisi ambao ndo tunatumika hapa muda mrefu tumekuwa tunacheleweshewa mishahara. Badala yake mwajiri ametumia mbinu mpya ya kwenda kuwachukua watu wengine mikoani ambao wameingia nao mkataba na ujua yeye, kila baada ya siku 14 wanalipana. Ila yule mfanyakazi ambaye ndo amekuwa muda mrefu hapa anatoa nguvu zake mahali hapa hapewi kipaumbele kwenye malipo.
Ile wakati amefika mkuu wa mkoa hapa, baada ya kupewa maagizo, uongozi wa kampuni ulijitahidi kulipa mshahara mwisho mwezi wa 7. Toka hapo kulikuwa na taratibu ambazo ilikuwa tuandikiane kwamba watakuwa wanalipa mishahara kwa utaratibu upi. Kwa hiyo toka hapo lile jambo halikuweza kufanyika mpaka hatua hii. Tunaendelea kupata shida tu na watu tunatumikishwa bila sababu ya msingi.
Ni mfanyakazi wa Kibena Tea. Tumekusanyika hapa kwa ajili ya kudai haki zetu za msingi ikiwemo mishahara, NSSF. Toka mwezi wa 8 hatujalipwa mshahara mpaka leo hii tarehe 17 mwezi wa kwanza 2025.
Kwa sababu mpaka imefikia hatua ya kuja kufika hapa, ni muda mrefu tumekuwa tukiahidiwa kwamba mshahara utalipwa wiki ijayo, wiki ijayo, toka mwezi wa 8 2024 mpaka sasa mwezi wa kwanza 2025. Hizo pesa hatujalipwa. Na waajiri wetu maneno yao kila siku ni kwamba tutalipa wiki ijayo, tutalipa wiki ijayo. Toka mwezi wa 8 mpaka leo ni miezi 4 imepita, lakini hatujalipwa hizo pesa, na tunafanya kazi kila siku saa 1:30 lazima uripoti kazini, na unatoka saa 10:30 jioni. Fikiria nimefanya kwako miezi 4. Kila siku niko hapo asubuhi na narudi jioni. Familia yangu inaishi vipi? Mimi pia nina familia, nina watu ambao wananitegemea, nina familia yangu. Wanategemea niko hapa nafanya kazi, napata kipato cha kuendesha hizo shughuli nyingine zinazoendelea huko za kijamii. Lakini ninapofika hapa silipwi mishahara yangu. Na inapofika hatua kwamba mtu tumefika mpaka unadai mishahara, inaonekana kwamba wewe ni mkorofi. Fikiri hata nyinyi waandishi wa habari kwamba umefanya kazi miezi 4 hujalipwa. Wewe unaishije? Kwanza mtu anakuelewa ukimwambia eti miezi 4 hujalipwa, unafanya kazi hapo, unaonekana una akili timamu kweli? Wanatudharau. Wenzetu ni kweli mishahara yao ni mikubwa, hata kama wanakaa si miezi mingapi hawalipwi, lakini mtu akilipa milioni 15 na wewe umekaa miezi mingapi, si unafanya mambo yako. Sasa sisi mshahara wa mwezi 150,000. Ukate ni CCF, ukate nini, unabaki 149,000, laki na ngapi? Alafu unakaa nayo hela miezi 3 hunilipi. Unakuja kunilipa kama leo mwezi mmoja 150,000. Mtoto yuko nyumbani, sijampeleka shule. Mimi mwenyewe pia na mahitaji yangu muhimu inatakiwa nipate kupitia hiyo hela 150,000. Familia pia huko nyumbani nitume, kwa sababu sote tunaoishi hapa tumetoka mikoa mbalimbali, tuko hapa. Ninapokuja kudai haki yangu naambiwa kwamba mimi ni mkorofi. Alafu kama wanasema kwamba kampuni sijui mwekezaji hana pesa, aachie kampuni. Biashara yote unaofanya ukiona haina faida, inatakiwa uache ufanye biashara nyingine. Sasa kama wewe unaona biashara hiyo haina faida, unaing'ang'ania nini? Sisi ombi letu ni kwamba watulipe pesa zetu zote za miezi 3, watulipe NSSF. Baada ya hapo mwekezaji huyu aondoke, atuache tuanze upya. Na humo ndani sisi hatuwezi kuingia mpaka tulipe hela zetu zote, yani kiporo cha mwaka jana kiishe, ndipo tutaingia humo ndani. Na tunapoingia humo ndani tuache kunyanyasiwa. Kwa sababu kuna viongozi wengine wanatumia madaraka yao kunyanyasa watu, sio tabia nzuri. Na unapokuwa ukiongea inaonekana kwamba wewe ndio unachochea migogoro kama hii, lakini ni ukweli ambao haupingiki.
Ni unyanyasaji upi ambao mnaopata?
Kwa mfano kama tumekuja hapa nje, unaanza kutafutwa, nani alianzisha migomo kutoka pale nje? Ile yani amekusanya, amewezesha mgomo, tumekuja kukaa hapa kudai haki zetu. Wewe unapofika kazini, kazi inakuwa ngumu. Utasakwama wewe kwa kosa lolote lile. Kuna watu hapo ambao wameondoka kwa sababu ya kama hivi mikutano kama hii, watu wamefukuzwa kazi. Kwa hiyo watu wanaogopa, watu tunaogopa kuongea kwa sababu tutakapotoka hapa kurudi kazini, kazi zinakuwa ngumu na watu wanatetea vitengo vyao. Hakuna mtu ambaye anapenda kunyang'anywa ugali wao. Lakini sasa wewe kama unaona pakoko panaenda, basi fanya na wenzako kidogo nini, maisha yawe vizuri. Sasa kama wewe unakula mpaka yani mpaka tunashikwa mikono kwa kweli. Sio kitu kizuri. Tunaomba tu mwajiri kama ameshindwa kuendesha hii kampuni afunge. Na afunge atulipe haki zetu kama watakaotaka kubaki kuendelea kazi. Wote tunapenda, lakini sio kwa kusukumana kila siku, kila mwisho wa mwezi tuje tusimame hapa kudai mishahara. Na unapodai mshahara mtu yani uambiwe kwa nini, yani unaomba, unamuuliza meneja, meneja samani, mshahara tunapata lini? Maana huu ni mwezi wa 3 sasa unapita, hatujalipwa. Ukiuliza hilo swali ndugu yangu, una kazi ngumu huko ndani. Na wenzako wanakuangalia watakufurahia hapa. Lakini ukifika huko kitimoto ni cha kwako wewe peke yako. Na unaambiwa kabisa hapo umekuja peke yako. Sasa basi kama hutaki kufanya kazi na huyo mtu, mlipe haki zake akafanya kazi nyingine. Na hii migogoro wao ndio wanasababisha. Endapo kila mwezi wangekuwa wanatoa mishahara, tusingekuwepo hapa sisi, tungekuwa kazini. Lakini mwezi wa kwanza umefanya kazi hujalipwa, mwezi wa pili bila kukusanyika hapa ulipwi pesa. Sasa haya mambo gani? Kampuni tumesema saizi mwekezaji tulishawaambia mara ya kwanza, mwekezaji kama ameshindwa basi afunge kampuni, julikane moja kwamba kampuni imefungwa, wawekezaji kama kuna mwekezaji mwingine haje wawekeze, yeye akae pembeni. Na hawezi kutamka. Ukimuuliza meneja kitu hatoi majibu ya yani atoe jibu lile la ukweli. Lakini sisi ni watu wazima, tunajua kabisa kwamba hapa hela hakuna. Kwa hiyo afikie mahali aamue moja. Mbona makampuni mengine yamefungwa? Sisi Kibena Tea kuna nini tunang'ang'ania kampuni wakati hatulipwi? Tunang'ang'ania nini kampuni? Tutangaze wazabuni wengine waje wawekeze. Wapo watu, sio kwamba watu hawana pesa. Lakini mtu ameing'ang'ania kampuni, wanaumiza watu wengine kwa maslahi yake yeye, tunaumia kiukweli.
Hii kampuni tulivyoanza nayo ilikuwa nzuri sana, na mimi ninayezungumza hapa na miaka 31 kwenye kampuni hii. Kwanza mashina haya nimepanda, tumelima humu na tukapanda haya michai. Sasa mimi na
You are watching Digital News Tanzania.